Uhali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Novemba 4 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo kwenye habari kubwa zilizopewa kipaumbele. Inaanza na habari inayosema uchaguzi ujao, Lissu aweka msimamo upinzani kuungana. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kabisa ukurasa wa juu. Inasema uchaguzi ujao, Lissu aweka msimamo upinzani kuungana. Lakini utafiti wa baini wanaoishi na VVU hatarini zaidi magonjwa ya akili. Huo ni utafiti wa baini wanaoishi na VVU hatarini zaidi kwa magonjwa ya akili. Lakini ACT kutinga ofisini kwa waziri kushtaki wasimamizi kufunga ofisi kutowapa fomu wagombea upinzani. Lakini serikali yashtukia usafirishaji mabinti kutumikishwa kingono. Serikali yashtukiwa usafirishaji wa mabinti kutumikishwa kingono. Lakini bosi wa Dar24 afunguka siri ya kupotea kwake. Bosi wa Dar24 afunguka siri ya kupotea kwake. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Nipashe kwenye kurasa za ndani. Lakini kiboko auawa kwa risasi, wananchi wapata kitoweo. Hiyo ni kiboko auawa kwa risasi, wananchi wapata kitoweo. Hiyo ni habari endelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie kwenye gazeti lako la Mwananchi. Linaanza na habari kubwa inayosema utitiri wa bodaboda na bajaji. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti la Mwananchi, inasema utitiri wa bodaboda na bajaji, vurugu tupu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema utitiri wa bodaboda na bajaji ni vurugu tupu. Malalamiko yaongezeka kwa madereva wake, kutojali watumiaji wengine wa barabara. Polisi yakiri kuelemewa, kuanzisha sheria ya kuwadhibiti wanufaika wa vyombo hivyo, watoa kauli. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi, inasema ni vurugu tupu, utitiri wa bodaboda na bajaji kwa lalamikiwa kutojali watumiaji wengine wa barabara. Lakini kuna habari inayosema aliyemshtaki baba yake kuuza shamba apasua darasa la 7. Aliyemshtaki baba yake kuuza shamba apasua darasa la 7. Lakini alama alizoacha Jaji Kipenka. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi inasema alama alizoacha Jaji Kipenka. Na tukienda kwenye habari za kimataifa, tunaangazia huko uchaguzi mkuu wa Marekani, kinyang'anyiro cha urais ni mnyukano wa lala salama Kamala dhidi ya Trump. Hiyo ni habari ukurasa wa 5, inaendelea habari hiyo ya siasa za Marekani kwa kina. Pata nakala yako gazeti la Mwananchi kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie kwenye gazeti lako la Habari Leo lenye linaanza na habari kubwa ukurasa wa 15, unasema wakulima wa korosho walipwa bilioni 140 huko Mtwara. Hiyo ni habari ukurasa wa 15, wakulima wa korosho walipwa bilioni 140 Mtwara. Lakini mamia wa mwaga Musuguri Butiama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako ukurasa wa 2, mamia wa mwaga Musuguri Butiama. Lakini kiboko auawa wananchi wagawana nyama. Kiboko auawa wananchi wagawana nyama ni wapi? Basi pata nakala ya gazeti lako la Habari Leo kwa habari ukurasa wa 2. Lakini Pinda, diaspora toeni maoni dira ya maendeleo 2050. Huyo ni Pinda asema diaspora toeni maoni dira ya maendeleo 2050. Lakini kwenye habari kubwa kwenye gazeti la Habari Leo ni Samia kwenda Cuba kukuza ushirikiano. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan kwenda Cuba kukuza ushirikiano, lakini atoa pole kifo cha Jaji Kipenka. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini ukurasa wa 3 huo kuna habari inayosema kamati ya shauri mambo manne uhimilivu deni la taifa. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Kamati ya shauri uhimilivu deni la taifa. Lakini mwalimu avunjwa mguu, mwalimu avunjwa mguu na mumewe kisa ada ya mtoto. Hiyo ni habari ukurasa wa 8 inasema mwalimu avunjwa mguu na mumewe kisa ada ya mtoto. Lakini JK aishukuru serikali uwekezaji wa JKCI. Huyo ni rais wa zamani Jakaya Mrisho Kikwete aishukuru serikali uwekezaji wa kituo cha JKCI, achangisha bilioni 2.7, aisifu NMB kutoa bilioni 1. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Habari Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Habari Leo, sasa tuangazie kwenye gazeti lako la Uhuru lenye kurasa mbili, inaanza na habari inayosema NMB ya mkosha Kikwete kuchangia shilingi bilioni 1 matibabu ya watoto JKCI. Lakini TANROADS, serikali inaendelea kutenga fedha ujenzi wa barabara. Hiyo ni TANROADS wasema serikali inaendelea kutenga fedha ujenzi wa barabara.
Lakini wataalamu wa East African Community wapelekwa DRC kukabiliana na homa ya nyani. Hiyo ni Mpox. Wataalamu East Africa wapelekwa DRC kukabiliana na homa ya nyani. Hiyo ni habari ukurasa wa 6. Lakini bado kuna habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru inasema madhara ya kuchanganya pombe energy yatajwa. Hili ni athari kubwa kwa vijana wengi kuchanganya pombe na energy drink. Sasa madhara ya kuchanganya pombe na energy yatajwa. Lakini serikali yaeleza kasi ya ujenzi wa miundombinu. Serikali yaeleza kasi ya ujenzi wa miundombinu, mafanikio tele filamu ya Amazing Tanzania. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Uhuru, kweli daima, kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti lako la Majira lina nini? Gazeti la Majira kwa asubuhi ya leo lina habari inayosema zaidi ya kilo milioni 44.5 za tumbaku kuzalishwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Balozi Kombo aongoza maandalizi ziara ya Rais Cuba. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Balozi Kombo aongoza maandalizi ziara ya rais huko Cuba. Lakini bilioni 60 kuwekezwa bandari tatu ziwa Victoria. Bilioni 60 kuwekezwa bandari tatu ziwa Victoria. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini kuna habari kubwa inayosema Biteko aeleza Samia alivyoipaisha Sengerema. Biteko aeleza Samia alivyoipaisha Sengerema. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Majira. Lakini mikoa kufunguka kiuchumi kwa kujenga miundombinu bora. Mikoa mingi kufunguka kiuchumi kwa kujenga miundombinu bora. Lakini Kikwete changieni watoto matibabu ya moyo. Majengo ya Mjerumani yazusha jambo Zanzibar. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 inasema majengo ya Mjerumani kuna nini huko Zanzibar? Ni habari inasema majengo ya Mjerumani yazusha jambo Zanzibar. Hiyo ni habari inaendelea kwa kina ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Dira lenyewe kuna habari kubwa inayosema Balozi Nchimbi ateta na waziri wa ulinzi wa Komoro. Hilo ni gazeti lako la Dira ya Mtanzania linasema Balozi Nchimbi ateta na waziri wa ulinzi wa Komoro. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini serikali yaendelea kuifungua nchi. Serikali yaendelea kuifungua nchi. Katimba asema bilioni 46.3. Huyo ni naibu waziri TAMISEMI Zainab Katimba asema bilioni 46.3 kuboresha miundombinu manispaa ya Kigoma Ujiji. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Huyo ni Zainab Katimba, mwanamama huyo asema bilioni 46.3 kuboresha miundombinu manispaa ya Kigoma. Lakini ZRA yavuka malengo ya kusanya bilioni 76 Oktoba. Mamlaka mapato Zanzibar yavuka malengo ya kusanya bilioni 76 Oktoba. Lakini Jakaya Kikwete aipongeza NMB kwa kuchangia bilioni 1 za matibabu ya watoto JKCI. Hii ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini bado kuna habari inayosema DAWASA yaandika mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia. DAWASA yaandika mafanikio mamlaka ya maji Dar es Salaam DAWASA yaandika mafanikio miaka mitatu ya Rais Samia. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Dira. Lakini gazeti la Uelekeo na lenyewe lina nini? Linaanza na habari inayosema ni filamu ya Amazing Tanzania yavuta maelfu ya watalii. Hii ni filamu gani tena? Lakini kwenye gazeti lako la Uelekeo unasema filamu ya Amazing Tanzania yavuta maelfu ya watalii. Ni wa kutoka nchini China wapaa kutoka 44,000. Lakini kuna habari bado inayosema wadau wachangia zaidi ya bilioni 2.5. Samia amlilia jaji mstaafu Kipenga Msemembo Musa. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga linaanza na habari kubwa inayosema huduma za posta zazidi kuimarika kimataifa. Huduma za posta zazidi kuimarika kimataifa. Uboreshaji wa bandari kuongeza idadi ya abiria ziwa Victoria. Uboreshaji wa bandari wazidi kuongeza abiria ziwa Victoria. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge kuna habari inayosema Katimba, serikali inaendeleza kufungua uchumi wa nchi. Huyo ni naibu waziri TAMISEMI Zainabu Katimba asema serikali inaendelea kufungua uchumi wa nchi. Lakini ZRA yakusanya bilioni 76 mwezi Oktoba. ZRA yakusanya bilioni 76 mwezi Oktoba, yavuka lengo la makusanyo kwa ufanisi wa asilimia 102.65 huku kukiwa na ongezeko la bilioni 15.326. Lakini mwitikio wa wananchi ulipaji kodi kwa hiari waongezeka Zanzibar. Kamishna Saidi aeleza mikakati zaidi. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Kikwete aipongeza NMB kwa bilioni 1 matibabu watoto JKCI. Hiyo ni habari kubwa, imechukua vichwa vingi vya habari kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Ni habari ya Kikwete aipongeza NMB kwa kutoa bilioni 1 JKCI. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari Kuna nini ndani ya gazeti hili? Ni gazeti bora kabisa, linaanza na habari inayosema Katimba, serikali imedhamiria kujenga miundombinu bora kila kona. Lakini serikali ya Rais Samia yaendelea kutenga fedha za ujenzi wa barabara na mizani kimkakati. ZRA yaipiga jeki makusanyo ya kusanya bilioni 76 Oktoba. ZRA yaipiga jeki makusanyo ya kusanya bilioni 76 bilioni 76 Oktoba. Lakini Balozi Dr. Nchimbi ateta na katibu mkuu wa Komoro. Maboresho mamlaka ya bandari ya chochea ongezeko la abiria ziwa Victoria. Hiyo ni habari kubwa ukurasa wa 3 wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Sauti ya Mara kuna nini ndani ya gazeti hili? Linaanza na habari inayosema Rais Samia ataja mambo yatakayowezesha Tanzania kuwa ghala la chakula barani Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Mara waaga mwili wa Jenerali Musuguri. Mara waaga mwili wa Jenerali Musuguri. Jitihada za serikali kutunisha mfuko wa maji za matunda. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tungiangazia sasa kwenye kurasa za michezo, tunaanza na gazeti lako la Nipashe. Linaanza na habari inasema Stars yafungwa ikifuzu chani. Stars yafungwa ikifuzu chani. Lakini Gamondi au kubali mziki wa Azam FC. Huyu ni kocha mkuu wa Young African Miguel Gamondi au kubali muziki wa Azam FC ni baada ya kutandikwa goli 1-0. Hiyo ni mechi ya NBC Premier League. Lakini sasa asema hakuna timu iliyofungwa, awaomba radhi mashabiki huku akitaja sababu za kipigo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani linaandika Diarra au Kamara, mwanzo mpya, cheki mambo yalivyo. Ni Diarra au Kamara, cheki mambo yalivyo. Lakini Arajiga ndiye man of the match. Arajiga ndiye man of the match, ndilo ni gazeti lako la Mwanaspoti. Sila afunguka akimfukuzia Aziz Ki wa Yanga. Lakini siri ya Wema na Whozu hii hapa. Hii ni gazeti la michezo na burudani, lakini kwenye burudani nakwambia siri ya Wema na Whozu hii hapa. Lakini bado kimataifa kwenye michezo ni Arteta akubali yaishe. Arteta akubali yaishe. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Uhuru kwenye michezo naandika Stars yapoteza kwa matuta. Stars yapoteza kwa matuta, Man City yapasuka kibabe. Hiyo ni habari kimataifa ya michezo, ni Man City yapasuka kibabe. Lakini kwenye gazeti la Habari Leo lenye linaanza naandika Sila afagiria Yanga. Wana Jibril Sila alifunga Yanga goli 1 kwa mkwaju mkali sana, aifagilia Yanga. Lakini Samia aipongeza Azam kwa kuitandika Yanga. Huyo ni rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan, naye aipongeza Yanga. Kumradhi, aipongeza Azam kwa kuitandika Yanga. Lakini jahazi Ken Gold lazidi kudidimia. Au ni Ken Gold waendelea kushambuliwa, lazidi kudidimia jahazi lao. Lakini Stars ya lala Sudani ya songa mbele. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kwenye kurasa za michezo naandika Taifa Stars yashindwa kutamba kwa Mkapa, ya kubali kichapo cha penalti goli 6-5. Gamondi afunguka mechi dhidi ya Azam. Lakini kwenye gazeti la Dira kuna habari kubwa inayosema mawakala wa Aucho waanza mazungumzo, lakini Azam yaitambia Yanga. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira kwenye kurasa za michezo. Na gazeti lako la Dira kwenye michezo lina habari hizo. Lakini kwenye gazeti la Machinga, Faridu Musa awindwa Kaizer Chiefs, Simba yarejea kujipanga upya, Mwambusi ligi ngumu msimu huu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Machinga kwenye kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanahabari na yenyewe kwenye michezo linaandika Simba na KMC mechi nyingine ya kibabe kesho, Stars yatupwa nje Sudani chani. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Mwanahabari ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.